Asanteni sana. Kwa hiyo kilichotokea kati ya Vladimir Putin na ndugu yake Prigozhin ni kama nyoka kamlamba nyoka. Yaani nyoka kamla nyoka mwenzake. Nyoka mmoja mwenye nguvu zaidi kaenda kumla nyoka mwenzake, ambaye nyoka huyo ameonekana kuwa msumbufu. Ameonekana kuwa msumbufu. Sasa ukiuliza nani amehusika? Nani amehusika? Marekani na Ukraine yenyewe ndio magharibi wanaweza kuwa wamehusika kwa kiwango kidogo sana. Kiwango kidogo sana. Yaani tukiona so ile ndege kuna nadharia ziko mbili ambazo tumezipata sasa hivi. Na awali ni awali, hakunaga awali mbovu. Ziko nadharia mbili ambazo tumezipata. Nadharia ya kwanza kabisa, lilitegwa bomu kwenye ile ndege. Lilitegwa bomu kwenye ile ndege Belarus. Kwa hiyo kama ndege imetoka Belarus ndio ikaenda ikaelekea Urusi, kwamba Yevgeny Prigozhin amefia katika mikono ya Vladimir Putin na mikono ya Lukashenko. Ndio amefia hapo. Mengine yote Prigozhin alikula hela na CIA, anakula hela na CIA, anakulaje hela na CIA? Anapeleka wapi hela na CIA? Ni utofauti ulikuwepo. Utofauti ulikuwepo wa kisiasa. Utofauti ulikuwepo dhidi ya maslahi ya watu wa Wagner. Ndio maana shida ikawepo tangu kule Bakhmut, tangu mwaka jana mwezi wa sita. Mwaka jana mwezi wa sita ndio vurumai ilianza kati ya Vladimir, kati ya Shoigu na Prigozhin huko Bakhmut, kwa sababu wakosoaji hawana nafasi. Wakosoaji hawana nafasi ndani ya serikali ya Vladimir Putin hata kidogo. Na kwa sheria zao, kwa utamaduni wao, kwa mipango yao, the way tukio lilofanyika la tarehe 6, tarehe 24, tarehe 25, 24, tukio lilofanyika nchini Urusi la Prigozhin kwenda kuandamana kuelekea Moscow, kwenda kuzungumza tofauti zao ili mambo yaishe tu sawa, lakini kwa bahati mbaya sana kuna makosa yamefanyika. Makosa yamefanyika, mtu ambaye ndo aliyeshikilia mpini hanaga utamaduni au compromise wa soften the heart. Yeye ni hard hardcore. Principle ambayo anasema anayo ni principle ya kwamba huwa hasamei. Sasa kama mtu hasamei, ni mtu wa namna gani? Mtu ambaye hasamei ni mtu wa namna gani? Mtu ambaye hasamei hawezi kusamehe wenzake. Tunafahamu kosa la kwanza, umefanya kosa. Kosa la kwanza ni kosa. Kosa la pili tunasema umejisahau. Kosa la kwanza ni umefanya kosa. Kosa la pili umejisahau. Haya, kosa la tatu ukifanya, manake wewe sasa haujajisahau, umefanya makusudi. Umefanya makusudi. Principle hizo ziko tatu. Ziko tatu hizo principle. Kosa la kwanza ni makosa kibinadamu, lazima tufanye makosa. Kosa la pili, basi ndugu yetu umejisahau. Kosa la tatu, huko sio kujisahau, umefanya makusudi. So the way Prigozhin alivyokuwa na address issues dhidi ya serikali ya Urusi alikuwa anakosea, kwa sababu wakati mwingine alikuwa anahutubia ulimwengu, alikuwa anafikisha ujumbe kwa serikali ya Urusi kana kwamba anahutubia ulimwengu. Yaani alikuwa anaishtaki Urusi kwa ulimwengu mzima. Lakini ilibidi afanye hivyo kulingana na hali jinsi ilivyokuwa pale Bakhmut. Mnakumbuka hali jinsi ilivyokuwa ngumu pale Bakhmut. Wasimpenda wakasema hapana, alikuwa anahitaji silaha nyingi zaidi. Silaha alikuwa nazo na zingine alikuwa ameteka, alikuwa nazo. Alikuwa anahitaji silaha nyingi zaidi. Za nini? Za nini? Yaani kwa nini Zelensky alikuwa anahitaji silaha nyingi zaidi? Za nini? Za nini silaha nyingi? Kwa hiyo yakaibuka ya kuibuka. Na Putin akasema wasaliti wote watakiona cha mtema kuni. Unajua unavyodeal na mtu kama Vladimir Putin ndio kuwe very smart. Uwe very smart, alafu toa mambo ya egoism. Toa mambo ya egoism unavyodeal na mtu kama Vladimir Putin. Sasa yametokea kutokea hayo, Prigozhin akaitwa mwaeni. Alikuwa anapigania mambo yake, lakini je, sasa na yote hayo sababu hajapelekwa mahakamani, ndio principle ambayo nimeizungumzia hapa. Unapokuwa stubborn, unapokuwa msumbufu sana, unafungwa unatoka, unafungwa unatoka, fanya vurugu thinking that you are untouchable. Mwisho wa siku unaambia bwana haya, bwana haya, sawa bwana, wewe nenda bwana. Wewe bwana nenda. Wewe si mtata, umeshindikana sawa, nenda. Ukiambiwa hivyo ujue ni hatari sana. Ujue ni hatari sana. Sasa mtu ambaye hasamei, mtu ambaye hataki utani, mtu ambaye amejidhatiti kuijenga Urusi, lakini unapokuwa na misimamo mikubwa, unapokuwa na misimamo mikubwa, wakati mwingine wanasema kwamba kiongozi mpumbavu huwa anaonea watu sana. Mpumbavu lakini. Sasa Vladimir Putin yeye sio amevuka level, sio mpumbavu. Yeye sio mpumbavu. Anatoa adhabu sawa sawa na kile hicho kitenda. Na sometimes anaweza asikupe adhabu, yani ili sasa ili kujiondoa kwenye lawama, sababu si mtamlaumu. Mtamlaumu. Sasa ili kujiondoa kwenye lawama za milele, unatengenezewa scenario. Huenda sio yeye anayetoa hukumu, kufunga watu, kuwa wapinzani wake, huenda sio yeye, lakini neno la mfalme ni sheria. Oho. Yaani huenda yeye hayupo kabisa kwenye kuhukumu, kufanyaje, yeye hayupo huko, lakini sasa neno la mfalme ni sheria. Huenda kwenye kikao tu akasema, ah, huyu Prigozhin huyu kafanya mambo ya ajabu, sijapenda kabisa, ila mwacheni. Sasa mfalme akisema hivyo, manake nyie mlioko chini yake mutekeleze. Mfalme ako basi, yani hata akiongea na hamu ya kula ng'ombe mzima, na mfalme anaongea hapo na hamu ya kula ng'ombe nzima, nyie mnamsikiliza. Hajasema, amesema ana hamu, maana ni kwamba nyie ndio muende, yani msiulize kwa hiyo tukutafutie ng'ombe. Ah, mtakuwa muende mkatafute huyo ng'ombe mumchinjie mfalme, ameshasema na hamu. Sasa hawezi kutoa command direct muweni yule, hapana. Lakini anapoghadhabika tu, anavyochukizwa na fulani, automatically nyie ambao mko chini yake, you must do something. You must do something. Nyie ambao mko chini yake. Hatari sana ndugu zangu, hatari sana unapoingia kwenye anga za watu ambao wamevuka level za urais, wamevuka level za ukibaraka, wamevuka level za kupendwa pendwa, wamefika level ambazo ni hardcore. Level ambazo ziko pale Putin alipo pale, zile level za mwisho katika uongozi, za mwisho katika leadership. No negotiation, no diplomacies, No any kind of compromise. Hakuna kitu, yani pale ni principle ndo zinafuata. Yani yuko katika level ambayo ni ngumu sana. Ngumu sana, no entertainment. Sasa ukikatiza tu ukavuka upande wa pili na alafu ukarudi tena upande wa pili, alafu ukarudi tena upande wa pili, hawezi kukuacha. Unamdisturb. You are disturbing the system. Hatuwezi kuwa na wafalme wawili ndani ya zizi moja. Mafahali hao. Hiyo principle walitumia watu wa nyuma sana. Vladimir Putin anatumia principle za kina Stalin. Anatumia principle za kina Peter the Great miaka hiyo. Anatumia principle za kina Julius Caesar miaka hiyo. Anatumia principle ngumu sana. Ngumu sana. Ndio maana wanaomesa wanapata adhabu kali. Usipojiua na kuua. So uchague mawili. Umefanya kosa, unakuwa ukajiadhibu mwenyewe. Punish, ukajiadhibu mwenyewe. Sasa kujiadhibu mwenyewe kivipi? Kujiadhibu mwenyewe manake wewe ufe. Manake wewe ufe. Kifo chochote kile ufe. Sasa Prigozhin atakumbukwa na kwa mengi. Fanya mengi sana. Hajalishi watu wao, lile kundi alikuwa la kwake, lile kundi ni la Urusi, lile kundi alikuwa la kwake kivipi? Kundi la Wagner linalinda maslahi ya Urusi, simple. Labda pengine kwenye misingi ya Wagner zile sheria za hazijawekwa inavyotakiwa, kwamba kiongozi wa Wagner anakuwa ni mkubwa na nguvu zaidi, simple. Sasa Vladimir Putin anataka aweke mabadiliko makubwa kwamba kundi la Wagner na mimi ninavyoona hili kundi linaenda kufa. Ngoja mission ziishe. Ngoja mission ziishe. Ngoja mission ziishe. Ili kundi linaenda kufa. Utalisikia miaka michache baadaye. Utalisikia sehemu ndogo sana. Ndogo sababu Putin sio kwamba Putin amemuua baada ya kifo cha Prigozhin kwamba kundi itaendelea kuwepo kwa miaka mingi. No, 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 no. Huwa wanafuta na makundi yao. Wanamfuta Prigozhin mwenyewe, wanafuta na makundi na kundi lenyewe. Aidha libadilishwe jina, liwekwe kundi lingine, lakini huwa wanafuta ule mfumo wote, legacy yote inafutwa ya Prigozhin, inawekwa legacy nyingine. Kundi lilikuwa ni la Prigozhin, sawa, na msimamizi wake mkuu alikuwa ni Utkin, sawa. Lilikuwa linafanya biashara na Urusi kulinda maslahi ya Urusi, ili isipokuwa Urusi akiwa ndo mfadhili mkubwa wa lile kundi, sababu linaenda maslahi yake yeye mwenyewe. Kundi limekuwa kubwa, limekuwa kubwa kundi kiasi kwamba limekuwa kubwa kiasi kwamba linaweza likafika hatua linatishia hata usalama wa Urusi yenyewe. Sasa lazima misingi inyooshwe ili kundi liwe kundi ambalo linafuata sheria na